Wengine labda pengine kipindi hiki baada ya kuchachamaa ndo wamemfahamu zaidi. Haya, sisi tuko na mengi ya kuzungumza. Tunazungumza na katibu wa itikadi na uenezi kutoka chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, Monalisa Joseph Ndala atatuambia mengi sana. Imekuwaje hivi? Kwanza tuanzie hapa. Karibu sana Monalisa Mona.
Asante sana. Asante.
Ulikuwepo mara ya mwisho kwenye mkutano wa wajumbe kule kwenye kupitisha Ulikuwepo na ulipiga kura?
Mlima City. Yes, nilikuwepo. Yeah, nilikuwepo. Hapana, sikupiga kura.
Kwa maamuzi yalianzia pale, na nilipata nafasi pia kuhudhuria kwenye mkutano ambao ajenda zake walizindua ilani, lakini pia walimtangaza mgombea wa kiti cha urais.
Mm. Mm. Mm.
Majina mawili yaliletwa, uchaguzi ukafanyika, basi na akapatikana pale.
Mm. Mm. Mm.
Ni nini ambacho wajumbe wenzako na viongozi wa ACT hawakukiona, wewe umekiona?
Kanuni.
Kwa nini wao hawakuizingatia? Unafikiri kwa nini wao hawajaizingatia? Monalisa tu ameona ya muhimu.
Labda wao wana maslahi nayo ndio maana hawakuiona, au hawakuiona kwa bahati mbaya, au hawakuiona kwa makusudi. Sasa wao ndo watakuwa na majibu sahihi. Lakini mimi wajibu wangu kama mwanachama kiongozi, niliona tumekosea, na kwa sababu tumekosea nikaanza kumshauri katibu mkuu na viongozi wengine kwamba tunaenda kuvunja kanuni ambazo tumejiwekea wenyewe, ambazo zinatuongoza. Na athari yake ni nini? Athari yake ni kukosa mgombea. Kwa sababu mnavyoingia kwenye michakato, maana yake hamui peke yenu, mna vyama vingine mnashindana navyo. Kuna kila mtu anaangalia makosa ya mwenzake. Kwa nini tufikie kuja kuenguliwa wakati tunaweza kujisahihisha na kumpata mgombea anayekidhi sifa na vigezo kwa mujibu wa kanuni tulizojiwekea.
Sasa
Kwa hiyo ulikuwa na nia njema kabisa.
Yaani nia yangu ni njema, na ninasema siku zote nia yangu ni njema sana sana, kwa sababu ACT Wazalendo ni chama ambacho ni kama mtoto ambaye amelala kwenye tumbo langu na nimemlea mpaka hapa alipofika. Kwa hiyo siwezi kuwa na nia ovu wala nia mbaya, wala siwezi kushiriki kwa namna yoyote kukihujumu chama changu. Kwa sababu ni chama ambacho nimeshiriki uanzishaji wake mpaka hapa kilipofika. Kwa hiyo kina jasho langu, damu yangu, na nguvu zangu. Kwa hiyo siwezi kushiriki kwa namna yoyote ile kukihujumu.
Katika hatua ambazo umechukua, watu wamekuwa wakijenga hoja na baadhi ya vyama vya upinzani kwamba kuna watu waliweka mazuio, kuna watu wakaweka mazuio ya kiongozi, kesi ikaenda kwa msajili, mwisho wa siku sasa wale watu wakaenguliwa viongozi. Watu wamekuwa na hofu hiyo kwako wewe, na tunabakisha muda mfupi sana kuelekea uchaguzi mkuu. Hauoni hiyo kama mgombea akashinda kutafuta udhamini kwamba iweze kukwamisha chama?
Haikwamishi chama, inakwamishaje? Kwa sababu mchakato wa uchukuaji fomu za serikali unaisha tarehe 27. Kwa hiyo mchakato uko wazi. Hata leo tukiamua kujisahihisha kwa kuita mkutano mkuu wa dharura, akapatikana mgombea anayekidhi sifa na vigezo na kanuni zetu amezifuata vizuri, tunaiandikia tu barua tume kwamba yule tulimpitisha kimakosa, tumejisahihisha na vifungu tutaviweka ambavyo tumevikiuka. Msimamizi wa uchaguzi atatupea fomu nyingine na ile itatolewa. Kwa hata tarehe 27 tuna uwezo wa kuchukua fomu na kuirudisha.
Twende kwenye kanuni za chama chenu. Kwa bahati wewe sasa utatusaidia ufafanuzi mzuri.
Ndiyo.
Ziko mbili, na zina kinzana. Kanuni ya kudumu ya uendeshaji wa chama na kanuni za uchaguzi tolewa mwaka 2024 zinakinzana.
Ndiyo. Ndiyo.
Moja inazungumza kuhusu siku 7, nyingine inazungumza kuhusu siku 30. Kwa inazungumza kuhusu siku 7 inampa uhalali pengine, japo pia hata hizo siku 7 nachanganyikiwa. Japo hata hizo siku 7 pia hakufikisha.
Wala usichanganyikiwe, mimi niko hapa kutuliza.
Nakwambia Monalisa, zote kwanza kuna natamani tuanzie kwenye msingi mzuri wa mkanganyiko wa kanuni zinazokiongoza chama ya uchaguzi na hiyo ndani ya chama. Kwanza hiyo hakuona mwanzo labda kwenye michakato hiyo nyuma kwamba Monalisa, jamani, mbona hapa tunakinzana? Nyingine nasema siku 7 mtu atakuwa na nafasi ya kugombea, nyingine nasema siku 30. Kabla hatujafika kwenye hii kesi ya mgombea Luhaga Mpina ambaye hata hizo siku 7 hakufikisha. Hukuona mwanzo, kwa nini sasa?
Niliona, ndio maana nimetangulia kusema kwamba nilishauri viongozi. Niliwashauri kwamba tunaenda kukiuka hizi kanuni ambazo tumejiwekea wenyewe. Kwa hiyo viongozi ni kama walinipuuza au walinidharau. Kwa mimi nikasema, na tunaposhauriana kwa maneno matupu Hiyo sio official, si ndio?
Mm.
Kwa mimi tarehe 14 baada ya kumuona Mpina anatangaza kwamba tarehe 15 anaenda kuchukua fomu, nikaona kwa hiyo chama changu kimeshindwa kusikiliza ushauri na kimeshindwa kujipitisha kwenye kanuni, kuona kweli tumekosea au hatujakosea, au wameamua kuwa na kiburi cha uzima niseme, au kushupaza shingo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikamwandikia barua sasa hiyo ili twende kiofficial, nikamwandikia barua katibu mkuu wa chama kumuonesha ni vifungu gani tumevikiuka, nikamwekea na nikaweka nakala kwa msajili wa vyama vya siasa, pia nakala kwa tume ya uchaguzi ili wote wawe na taarifa.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa nini mwanzoni ulisema unahisi pengine wako viongozi wananufaika, labda ndo mimi nitakuwa mwisho kukubaliana kwamba kiongozi wa chama, mwenyekiti, makamu, katibu wote wasione kwamba hivi hii kwenye maandishi yetu huwa inasema 7 au 30 tukiziweka zote kwa pamoja, lakini huyu ambaye tunaenda kumpitisha hajafika 7 mpaka hizo 30. Unaamini kwamba chama kuna hujuma ndani ya ACT Wazalendo?
Siwezi kusema kuna hujuma. Labda ndo narudia kusema labda kuna viongozi wachache walilifumbia macho, labda waliona litawafaidisha au linawafaidisha. Yeah. Kwa mimi kama mwanachama na kiongozi nimetimiza wajibu wangu wa kukionesha chama changu kwamba wapi tumekosea na wapi tunakosea na tutakosea zaidi tukiendelea kumwacha Mpina kuwa ndo mgombea wetu.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu mimi naamini ataenguliwa. Na ninasema na ninasema na ninasema tena kwamba nitahakikisha nafuata taratibu zote ili Mpina aenguliwe, sababu hatuwezi kujenga taasisi kwa jasho na damu tukajiwekea misingi alafu tukashindwa kuifuata.
Mm. Mm. Yaani unavyoisema ni kama ni mtu ambaye ana yani Mpina kwako sio kiongozi mzuri, hafai kuwa kwenye nafasi ile unavyodhani?
Hapana, hakuna pahala popote nimesema yeye sio kiongozi mzuri, kwa sababu uongozi mzuri unapimwa na watu wako ambao unawaongoza, si ndio?
Mm. Ndio. Mm.
Amekuwa mbunge kwa miaka 20.
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza nikawa na mitazamo yangu na aliokuwa anaongoza wana mitazamo yao. Mimi ninachosimamia hapa ni maslahi mapana ya chama chetu na kanuni tu, kwa sababu nikwambie ndugu Kisi, kanuni hizi hizi zilitumika kuniondoa mimi kwenye ujumbe wa halmashauri kuu.
Mm. Mm.
Mwaka jana baada ya mkutano mkuu, uliletwa mfumo mpya wa kanda kwamba ili uwe mjumbe wa halmashauri kuu au kamati kuu ni lazima upite kwenye kanda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikiwa mwenezi wa Dar es Salaam nilijaza kanda ya nyanda za juu kusini.
Kusini.
Kwa hiyo walitumia vifungu hivi hivi mwanasheria wa chama kuniondoa. Kwa ujumbe wangu wa halmashauri kuu ulidumu kwa siku 3.
Mm. Mm.
Sikuwahi kufanya interview, sikuwahi kulalamika, sikuwahi kusema chochote. Niliridhika na nikasema kwa sababu ni chama chetu na tumejijengea wenyewe misingi na kanuni, ni lazima niziheshimu na kuzifuata.
Mm. Mm. Unadhani sasa kwa nini kiongozi wa chama ndio Dorothy ndiye kiongozi wa juu wa chama cha ACT Wazalendo? Mwanzoni yeye ndo alionyesha dhamira ya kugombea kiti cha urais. Unadhani kwa nini yeye aliona withdraw kwenye mchakato na ampishe Mpina? Au unaamini alikuwa yeye pia aliona hatoshei pale?
Kwanza ni mimi nasema ni dharau dhidi ya kiongozi wetu wa chama.
Aliridhia lakini mwenyewe.
Sasa kwenye uongozi kuna mambo mengi. Mtu anaweza akatoka nje akacheka, lakini moyo wake unavuja damu.
Mm.
Huenda alilazimishwa na viongozi wenzake, sina hakika.
Mm.
Huenda haikuwa matakwa yake, kwa sababu mtu ambaye amejiandaa miaka 3 kabla ya kufikia huu mchakato, huwezi kuniambia ndani ya siku moja akabadilisha mtazamo wake.
Mm.
Mimi na wewe tutakubaliana, si ndio? Kwa sababu Madam Dorothy ambaye ni kiongozi wetu wa chama alianza kujitengeneza na kujiandaa kuwa mgombea urais tangu 2023. 2024 tumefanya ziara, 2025 hii mwezi wa 7 tarehe 15 ndo tumemaliza ziara. Alikuwa mikoani hata na sasa hivi ni technology, Ukiingia tu hapo utamuona yuko kwenye mikoa sijui Kahama wapi wapi, na alikuwa akiongea na akisema wakati ukifika nitagombea urais.
Mm. Mm. Mm.
Alitangaza nia yake wazi.
Mapema.
Na hata mwezi wa kwanza tarehe 15 katibu mkuu alivyotangaza mchakato wa uchaguzi wanaotaka kugombea ubunge, udiwani na urais, kwa mara ya kwanza alitangaza tarehe 15 mwezi wa kwanza.
Mm.
Madam Dorothy alifanya press na akaeleza kwamba ana interest ya kugombea urais, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini, sio kwamba namsemea, ila naamini Itakuwa alilazimishwa, kwa sababu huwezi kukitaka jambo alafu ndani ya usiku mmoja ukabadilisha matamanio yako, mitazamo yako ya miaka 3 nyuma. Haiwezekani.
Sawa, chama kupaka kumtafuta mgombea huwa kunapitia michakato mingi sana.
Ndio.
Na ili tuweze kumleta Mheshimiwa Mpina tumwache Dorothy, maana kunakuwa kuna mkakati umefanyika. Kwa nini Dorothy na kwa nini Mpina? Unafikiri kwamba katika hiyo dhana ya chama kukaa, kupanga mikakati, kuangalia umaarufu, kuangalia uzoefu, haoni kwamba chama kilipima huo upepo wote, mwisho wa siku ikaja na Mpina ambaye ACT Wazalendo wanasema kwamba ni turufu yao kuelekea uchaguzi mkuu?
Ndio mimi nasema kwamba kama viongozi walikuwa na mtazamo huo, ni dharau dhidi ya Dorothy. Yaani huwezi kusema Mpina ana uwezo wa kuongoza nchi kuliko Dorothy ambaye ni kiongozi wa chama ambaye anaongoza Watanzania karibia ambao tu wanachama wa ACT ambao ni Watanzania ambao tuko karibu mikoa yote.
Kwa hiyo kwa lugha moja nataka kusema Monalisa, Dorothy ni kiongozi mzuri au bora kuliko Mpina.
Yes, ndugu Dorothy mimi nakiri ni kiongozi mzuri, shupavu na angeweza kutosha kwenye nafasi hii ya urais kuliko Mpina. And Mpina ni wale watu ambao wana ni kama niseme hayati Bernard Membe, baada ya kutokea sintofahamu ndani ya chama chake alikuja ACT. Mimi huwa sikubaliani na haya mambo ya sisi kusubiri tunapewa wagombea kutoka vyama vingine. Kwa tulishauri, lakini safari hii nikasema sitaliacha hili lipite, kwa sababu hawa wanakuja kwenye hivi vyama vyetu vya upinzani kama sehemu yao ya kuja kutolea nyongo, yani nipate jukwaa la kusema nalipata wapi, kwa ngoja niende ACT, watanipa, nitagombea urais, niweze kujibu kutoa yale lote nilotaka kuyatoa, tujibizane. Baada ya pale uchaguzi ukiisha watapatana, atarudi zake CCM. Na sisi hakuna ambacho tunakuwa tumenufaika. Kwa hiyo mimi nakataa na sipendezwi na hata Watanzania wengi naamini wanaopenda demokrasia, wanaovipenda vyama vya siasa vya upinzani, wanaotuangalia kwa jicho la sisi ndio tunaweza kuwatoa sisi madarakani, tunawarudisha nyuma kuona kile inapofika michakato ya kiuchaguzi tunachukua watu ambao wametoka CCM. Sasa mtu kama Mpina alijiandaa kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Kisesa. Mimi na nyinyi tunakubaliana. Kwa sababu mpaka tarehe 28 ya mwezi wa 7 tunavyokuja kuona majina ya nani na nani kainguliwa, nani na nani kapitishwa, kapendekezwa na chama chake sijui kwenda kugombea, hatukuona jina la Mpina, ndio tukaanza kusikia Mpina anaenda ACT, si ndio? Kwa hiyo Mpina kama asingekatwa na akashinda kura za maoni au chama chake kikampendekeza kuwa mbunge wa Kisesa, angekuja ACT.
Lakini sasa tunazungumza kipindi ambacho Mpina kwa kura za halali alizopigiwa na zikatangazwa alishinda kwa asilimia 92.3. Wajumbe walimpigia kura 559.
Manake aliungwa mkono zaidi.
Mgombea mwenzake alipata kura 46.
Kura 46.
Na wewe unasema kumchagua.
Mbali sana. Wajumbe ndo 46 na
Sasa
Yeye hakupiga kabisa.
Aya, kupiga kabisa.
Umeelewa? Hakupiga kabisa.
Au kupiga kabisa.
Yes.
Okay. Kwa hiyo huoni kitu ambacho kinatokea, ushindi na aliyoupata Mpina, maana yake ana wafuasi nyuma yake ambao wanaomuunga mkono.
Na anaungwa mkono.
Huoni sasa maamuzi yake yanaenda kukigawa chama cha ACT Wazalendo kama sio kukivuruga na kukipoteza? Kale usiogope.
Maamuzi yangu hayaendi kukigawa chama. Maamuzi yangu yataweka misingi mizuri na bora kwa chama. Na unajua hao watu 46 waliomkataa Mpina ilitosha kuwa sauti kwenye chama. Sisi tunafunzwa na chama kuwa wazalendo. Kwa hiyo kile ambacho viongozi wanakitaka au tunachoona ni kweli kina maslahi ya chama ndio huwa kinakuwa, si ndio? Kwa hiyo hawa watu 46 ni wale ambao walionyesha waziwazi kwamba sisi hatukubaliani na hili. Huenda wengine walishawishiwa, walipata ushawishi, Waliogopa labda viongozi, unaelewa, kwa sababu hauwezi jua watu wale, maana wajumbe wote wana mawasiliano na viongozi, huwezi jua huko kwenye mikoa, kwenye majimbo, waliambiwa nini na viongozi na wakaogopa, ndio maana wakampa Mpina kura.
Kwa nini kwa ndio.
Lakini naamini kama Madam Dorothy angebaki na akashiriki kura za maoni, akapigiwa kura ya kupita kwenye mkutano mkuu, angekuwa Mpina na Madam Dorothy, Madam Dorothy angeshinda.
Kwenye chama.
Na ndio maana uliona hakuna taarifa yoyote ilitoka kwamba amejengua, isipokuwa wote tulikuwa surprise pale kwenye ukumbi.
Kwa hayo yote tuliyozungumza na mchakato ulioendelea, ACT hakuna demokrasia.
Hapana, ndio maana mimi niko hapa najieleza. Demokrasia si ni hii inafanya hapa.
Hakuna uhuru na haki.
Uhuru na haki tuna vipimaje?
Umezungumza vizuri kwamba pengine kwa wakati wa uchaguzi wa wagombea pale watakuwepo walioshinikizwa.
Yaani
Nimeinukuu pia kauli yako, unadhani kwa mtazamo wako hata Dorothy maamuzi aliyofanya, ndio maana inanifikirisha pengine hakuna uhuru wa kutosha ACT Wazalendo.
ndio maana anasema sasa. Haya, mimi naamini uhuru upo, lakini yeah, na uhuru wenye mipaka sio uhuru pia, si ndio?
Au uhuru wenye mipaka.
Kwa uhuru upo au upo?
Nabaki katikati, nabaki katikati.
Haiwezekani. Katikati ni wapi?
Kisa nataka tusaidie kitu kimoja. Kwenye maelezo yako umezungumza kwamba haupendezwi na tabia ya vyama vya upinzani kuchukua wagombea kuja kugombea katika vyama vyenu vya kwa kwamba Chama cha Mapinduzi wakikatwa kura wanakuja kwenye vyama vyenu. Lakini ukiangalia historia ya mabadiliko ya kisiasa kwetu nchini kwetu, 2015 kwa mfano, Chadema walimsimamisha Mheshimiwa Hayati Lowassa na wakapata impact kubwa sana kama chama. Nyie ACT Wazalendo, baada ya mgogoro wa Maalim Seif kule CUF, hayati alikuja kwenye chama chenu. Leo hii mnaunda serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar.
Zanzibar.
Maana ni kwamba kama Maalim Seif asingekuja ACT Wazalendo, leo hii ACT Wazalendo isingekuwa kama ilivyo leo hii. Kwa nini hauioni hiyo turufu kwa Mpina kama vile ambavyo viongozi waliona turufu kwa hayati Maalim Seif Sharif Hamad?
Kwanza ndugu yangu, huwezi kumfananisha Maalim Seif na wakina Mpina. Huwezi kumfananisha hayati Maalim Seif na Lowassa.
Lowassa.
Huwezi. Sababu Maalim Seif ni mtu ambaye alikuwa anajua nini anataka, nini anasimamia, hakuwahi kubadili msimamo wake. Tangu alipoamua kuondoka CCM na kuingia upinzani mpaka umauti unamkuta, hakuwahi kubadili msimamo wake.
Msimamo wake.
Lakini tuna mifano ya hawa watu kama mtu hayati Lowassa alienda Chadema, aliitikisa nchi na watu waliona kweli sasa tunaenda kupata mabadiliko, si ndio? Lakini baada ya kukosa alichokuwa anakitaka alirudi CCM. Kwa hawa watu huwezi kuwalinganisha na Maalim Seif, huwezi. Yes. Kwa hiyo hatuwezi kupata balance ya kwamba eti Maalim na hawa wakina Lowassa, Bernard na sababu Maalim alisimamia kile anachokiamini mpaka mwisho wake.
Bas.
Lakini hawa wamekuwa wakiyumba, yani ni kama hawajui nini wanataka. Kwa ni kama wanakuja kutafuta majukwaa.
Kwa unamwona Mpina akirudi CCM.
Kwanza hebu umeona, nikuoneshe, sijui kama mliona picha za juzi akiwa, nadhani sio ilikuwa ni Kahama, ni huko yuko kanda ya Ziwa.
Kanda ya Ziwa.
Haufuatilii hata mambo ya chama, umekichukia eh?
Hapana, sijakichukia chama changu, kwa nini nikichukie?
Sasa kwa nini ufuatilii michakato ya chama?
Ndio maana niko hapa na nimesahau, lakini najua yuko kanda ya Ziwa na nimeona picha zikitembezwa mtandaoni, amevaa t-shirt yenye picha ya hayati Magufuli. Mtu ambaye ni mpinzani wa kweli, ambaye anaijua falsafa na misingi ya chama chetu cha ACT Wazalendo, hawezi kuthubutu kuvaa picha ya kiongozi wa chama cha CCM. Ndugu Magufuli amekuwa mwenyekiti wa CCM, amekuwa rais kupitia CCM, ndio? Huwezi kumtangaza, yani maanake pale anakitangaza chama cha CCM. Kwa nini asingevaa? Kwa sababu mpinzani yoyote wa kweli, shujaa wake na mtu wake wa kumpigia mfano kama kiongozi bora ni Maalim Seif. Kwa nini kama alikuwa anataka kama anaweza kukitangaza chama, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye wakati wa kukibrand chama, kukitangaza chama ili tupate kura za madiwani na wabunge.
Na
Kwa hiyo kama ambaye tunaamini ndo anataka kuja kuwa mgombea urais wetu, anavaa picha ya Magufuli, inatusaidia nini sisi kama ACT Wazalendo?
Kuna watu wanajenga hoja kwamba ACT ni inajengwa hoja kwamba CCMB. Unakubaliana nao katika hili, katika maelezo ambayo tuambia?
Hii dhana inakuwa kwa sababu gani? Kwa sababu kila tunapofika kwenye michakato ya kiuchaguzi, 2020 walimleta Bernard Membe kuwa mgombea urais. Kwa hiyo ni kama sisi tunapewa wagombea kutoka chama tawala. Kwa nini hata wewe usidhani thezi ni CCMB?
Wewe unadhani hivyo?
Mimi nitakuwa wa mwisho kuamini hivyo.
Ila unaweza kuamini hivyo.
Yes, naweza kuamini hivyo kama nitaaminishwa hivyo. Kwa sababu kama chama hakitaona haja ya kumwengua Mpina, maanake hata mimi naweza kuamini yanayosemwa yanaweza kuwa na ukweli ndani yake.
Wengi huko kwenye ukurasa wa comment wanazungumza kuhusu wewe kutumika. Huyu dada katumwa, anaitwa Jonas Patrick. Aha, haya, wengi.
Haya.
Kwa nini una
Mimi nimeona tunashinda mitandaoni huko tunaona. Nimeona wakisema natumika, lakini huoni mtu akinijibu. Yaani kusema natumika haitoshi. Mimi nimeandika barua. Katibu mkuu alipaswa ajibu barua yangu na sio kutumia vijana waniambie natumika. Natumika na nani? Natumika dhidi ya nani? Kwa sababu gani? Kwa faida ya nani?
Umeonywa labda tangu umeanza kufanya hivyo, umepokea maonyo kutoka kwa viongozi wakubwa wa chama, labda wakikushauri wewe vipi? Unapokea maonyo kama haya?
Kwa sasa siko tayari kuyazungumzia hayo sababu naamini hayana nafasi kwa sasa. Kwa sasa mimi niko nasimamia kanuni na lolote lile mimi nilijiandaa nalo na nimejiandaa kukabiliana na lolote lile kwa sababu naamini ninachokifanya kinasaidia taasisi yangu, kinasaidia chama changu, na nitabaki kwenye kumbukumbu kwamba nilisimamia kanuni.
Ulisimamia chao.
Na hakuna kitu kizuri kama mtu kusimamia kile unachokiamini ni sawa.
Yes.
Kwa hiyo mimi najivunia kwamba ninachokisimamia ni kitu sahihi, ninailinda demokrasia, ninalinda kanuni. Kwa mengine yote wala sitaki kuyapa nafasi, kwa sababu kwa sasa hayana nafasi. Na nikiapa nafasi maanake najiruhusu kujitoa kwenye hichi ambacho mimi nakisimamia. Ila ninaweza kuwauliza wana ACT wenzangu, wapenda demokrasia. Mimi nilishinda ujumbe wa halmashauri kuu kwa kupigiwa kura na mkutano mkuu, nikashinda kwa 72%. Nikatangazwa na aliyekuwa mwenyekiti wetu wa uchaguzi ambaye alikuwa ni naibu katibu ndugu Jorab Bashange. Alinitangaza pale Mlimani City, na mpaka leo hata tukisema twende kwa msajili, kwa sababu bado hawajapata mtu mwingine, jina langu lipo kama mjumbe wa halmashauri kuu. Lakini ndani ya chama hawanitambui na nilipewa barua.
Kwa hiyo mgogoro wako
Mbona niliheshimu? Yaani mimi niliheshimu kanuni kwamba wewe ni mwenezi wa Dar es Salaam, huwezi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu kupitia nyanda za juu kusini.
kusini,
Kwa hiyo mimi nikaelewa na nikaheshimu.
ambazo ndio kanuni zote zilikuwa tunazisoma.
Kwa nini wao sikusema wametumika? Au na wao niseme walitumika kunishughulikia, kunitoa kwenye nafasi yangu?
Ikitokea hayo uliyoyataka hayajafanyika kama ambavyo umetaka, Monalisa atahama chama?
Mimi siwezi kuhama chama. Na ndio maana jana nilivyoona, kwa sababu nimepeleka barua yangu, nimeandika tarehe 14, ikapokelewa tarehe 15. Kwa hiyo nilikipa chama changu muda, ofisi ya katibu mkuu muda wa kuangalia wapi walikosea ili wanijibu. Baada ya kuona sijibiwi na siku zinaenda, leo ni tarehe 20, tumebakiza siku 7. Kwa sababu nia yangu ni njema, nikamwandikia msajili kwamba msajili anisaidie kuhoji chama, wanijibu barua yangu ili nione ni mimi ndo nakosea au ni wao, na nini tunapaswa kufanya.
Kwa hiyo Monalisa hatahama chama cha ACT Wazalendo.
Sitahama chama, nahama ACT naenda wapi?
Monalisa hatahama chama cha ACT Wazalendo.
Sitahama chama, nahama chama naenda wapi?
Basi tuko hapa sasa hivi ni saa 1:58, tuko na Monalisa. Tunazungumza mengi sana kuhusu yale ambayo yanaendelea ndani ya chama na mchakato na mambo mengine kama haya. Tutakaporudi naziona komenti zenu pia tutasoma. Mimi na Monalisa wote tutasoma. Afu yale ambayo anahitaji ufafanuzi basi yupo tayari kujibu maswali yenu yote ambayo mnataka kuendelea.